Cool stuff. Kwa hiyo kiufupi wewe ni mtoto wa kishua.
Sasa cha ajabu ni hivi. Yaani naweza kusema hivyo ndio, lakini sio. Haikumaanishi kwamba tuona hela.
Ndio.
Yaani sisi shuleni tunaishi kwa kusurvive yani. Unajua bwana, mimi mpaka nimewahi kuuza chakula cha Kichina shuleni. Yaani hatukuwa na hela. Sema kazi ile kwanza huwezi kuzungumzia kwa rafiki zako na nini kwa sababu ni kazi sensitive ya serikali.
Ndio.
Mimi nakumbuka nilifanya biashara kwa ajili ya kupata hizo hela za ziada. Kuna pocket money tunapewa, sijui pipi na nini na nini.
Of course. Yeah.
Wenzetu kwa wanazo hela. Wao wakimaliza nani msimu fulani hivi term moja ukuta let's go twende Italy. Sasa nawaambia unajua wazee there's something we're doing. Hela hamna ya kwenda huko na kwenda wao. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha kama ya ngazi mbili. Na siku moja nikawa namsindikiza mtu mmoja kudadisi. Jumapili kwa siku ambayo chakula shuleni watu sio kivile. Watu wanaagiza chakula kwenye restaurant moja Kichina ili kuchangamsha spice unajua kwenye mdomo kidogo. Ni kama kuagiza chips kuku kwa boarding.
Yes. Yeah.
Niko boarding. Sasa yaani wazungu 420 alafu Waswahili wachache. Nikamfuta jamaa kama naangalia anavyofanya na yeye anapita kwenye mabweni pale anachukua oda za watu anapiga simu na nini. Wanda ikawa hayupo, akasema basi wewe si unakuwa naye, wewe fanya wewe. Nikaanza kufanya. Kila mtu na kama wewe unataka wewe kidogo unataka kuku fulani amazing ya Kichina, lakini unachangia nauli ya ile nani gari kuileta shuleni. Unaona sasa kinachobaki pale kwa endapo labda ni pound 6 basi mimi napata kidogo za ziada zile.
Ndio.
Unaona? Sasa baadaye siku moja nikawa nafikiri ngoja Mfaransa. Huyu jamaa sasa tajiri. Akalalamika, wewe tunachukua hii chakula chako kila siku. Sio yeye anaagiza, lakini anaongea kwa niaba yangu mimi. Tuchukue kila siku, tutaacha kuchukua kwako. Kwa nini tutachukua kwa yule jamaa mwingine? Amcheza, okay. Ah, basi in Kiingereza. Haina shida, haina. Ukiniletea order za kubwa ukubwa huu, nauli ni free. Mimi sikuambia watu nauli ni free.
Ndio.
Kwa ile nauli ikana napata.
Unakula.
Baadaye huyo Mfaransa huyo, yani nikajifunza huyu jamaa anajua ku negotiate, yani anajua push boundaries. Akasema tunaweza tusiagize tena 1 2 3 discount. Tukapewa. Nikapewa tuseme. Kwa hiyo I managed nikanunua redio yangu ya kwanza na ile biashara. Sasa nafika nyumbani siku moja nikarudisha hela. Unajua wazazi walikuwa wanalaumu mimi hapa hela nikipewa usirudishe. Na mdogo wangu mmoja hivi yeye kama baili sana. Yaani yeye kila siku anarudisha hela. Anafanya sisi tuonekane wabaya. Sasa mimi nikarudisha hela hizo. Wazazi wakashtuka. Sema tunakuita. Mama na baba, report nini? Hizi hela umezitoa wapi? Ah, si nimerudisha. Tumeona umenunua tena hii na hii umezitoa wapi? Wewe ukafi mimi naiba eti.
Ndio.
Nikamwambia mimi najua kuhusu report. Nikamwambia no, nifanye biashara moja mbili kweli. Ni ushahidi huu hapa. Menu hii hapa ya Kichina. Ha, walikuwa impressed. Kwa nikaanza kujifunza kuhusu kufanya, kujiongeza kwenye kutafuta.
Nice.
Mimi nishauza keki mimi. Ndio nachokuambia.
Kama hiyo.
Hazikuwa nzuri kama hii ya kimataifa. Keki mama tengeneza keki, tunafunga kwenye plastiki, niko Mbeya hapo. Tumerudi sasa. Tunakutana na jua la Bongo. Tunakutana na tamaduni tofauti. Tunauzia keki shilingi 50 enzi hizo. Yaani unauzia mtu keki 20 shilingi 1000, mtu anakuzungusha hela kupi, anakupa hela nusu, njoo baadaye siku mbili, unaenda pale kwanza na baiskeli, baiskeli yenyewe mbovu. Mvua, jua, yani uko pale. Lakini nilifunza mambo mengi sana. Yaani I've done many kinds of different businesses kwenye kutafuta. Na mpaka sasa hivi. Yaani na wasihi sana vijana, find yourself something, ifuatilie, tafuta, ielewe biashara, idadavue, tafuta mshauri. Watu wengi ambao wanafanya biashara kwa weledi, nashangaa watu wengi hawa approach kwa ajili ya ushauri. Like you, I'd expect someone to come through a lot. Hapa sasa hivi kwamba unafanyaje ushauri, na mimi natamani kuingia, naomba nikufollow tu, yani mimi hapa nitakuwa nakusaidia kila kitu, na begi na beba, sitaki hata nauli. Yani someone ambaye anajicommit, sio kwamba nataka nifanye kama na wewe alafu unatoa nini? Ah, hivyo. Yani unalipa nauli tu na chakula. No. Why? Why should you? Wewe kama nani?
Ah, jamaa siku hizi mwanangu ngumu sana. Yaani sio wote but yani Njaa na kujituma na kutaka ni tofauti pengine na sisi ambavyo tulikuwa. Kama hivyo ambavyo unasema, yani wewe uko tayari kujilipia nauli na kujitoa uende sehemu kwa ajili ya kujifunza tu, lakini yeye atakwambia anataka nauli na anaweza asitokee hapo.
Sasa
Ukishampa nafasi unamtegemea kiasi fulani, atakwambia sijaja kwa sababu sina nauli.
watu wawili wako let's say Mikocheni, wanaambia kuna kazi posta. Kuna mmoja anasema sina nauli ya daladala. Kuna mwingine uuliza wewe unaenda wapi? Ah, unatembea. Yaani hao ni mindsets tofauti, wamepata taarifa moja.
Yeah.
Mmoja amesema ndio sina nauli, lakini napasua hapa katikati na sijui kama kazi nitapata. Mwingine ah, sina nauli. Ni mtazamo, ni mtazamo. Na siku hizi hatuna majadiliano kuhusiana na ujinga, kwamba mtu abadilike, yani mtu ashtuke anavyofanya maamuzi ambayo si sahihi. Nani wa kumpointia kidole kwamba hivi kweli unafikiria hivyo? Do you think that makes sense? Unadhani kwamba kila kitu ni rahisi? Yaani watu hamna, wanataka kusemwa. Mtu anaanza nimesemwa, yes, nikafa. Amekwambia nani?
It's really sad.
Very, very sad, very sad.
Umezaliwa na ndugu ambao wanajulikana pia. Enika ni mdogo wako.
Yes.
Enika hodari sana. Naomba mfikishie salamu zangu.
Zimefika.
Lakini nataka tumzungumzie mdogo wako ambaye ni marehemu.
Tia recording hii. Kakangu.
Ni kaka yako alikuwa, mashallah. Mungu amrehemu. Tukizungumzia Bongo Flava, okay, ambayo ndo chimbuko la haya yote ambayo tuko nayo leo hii.
Yes.
Roy ni moja kati ya mizizi, eh? Kina Mr. Blue wao nani, Roy ndo mpishi wao. Mr. Blue alikuwa hapo by the way wiki iliyopita kabla wewe hujakaa.
Okay.
Na Roy ni moja kati ya watu ambao waliwazungumzia hata kama si kwa urefu kwa sababu hatukufikia huko, lakini leo ningependa tumzungumzie mimi na wewe kwa urefu. By the way, Roy alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulifanya naye Bongo Star Search wakati inaanza kabla ya Master J. Ilikuwa mimi ambaye nilikuwa nadhani nimeitwa kwenye Bongo Star Search kuwa host, kumbe Rita alikuwa anataka niwe judge. Kwa hiyo kwenye meza ilikuwa mimi, ilikuwa yeye na Rukesh, na baadaye Rita akakaa.
Ndio.
Nataka nijue kitu gani kilitokea kwake. Was he sick? And wakati yeye anafanya, wazazi wako walikuwa wako radhi na yeye ama alikuwa anajificha?
Wakati nafanya muziki?
Yes.
Ah, unajua mzazi hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba nisifanye kitu hiki hapa. You know, some of those things were in our mind because wote tulikuwa kwenye sanaa. Iwe ni mdogo wangu, iwe ni kakaangu marehemu Roy, iwe ni mimi ya mwenyewe, lakini wazazi hawakuwahi kuingilia ubunifu ambao tulikuwa tunafanya sisi. Hawakuwahi kuingilia hata siku moja. Yani they were just encouraging. Unaona? It was all in our minds.
Okay.
Yeah.
Kwamba maybe this is not right.
Yeah. Brother alikuwa anapenda sana mziki, alikuwa sisi wote tumejifunza piano. Kwa hiyo mziki umekuwa kwenye damu yake miaka mingi sana na ametamani sana na ni mfuatiliaji mkubwa sana wa wasanii tofauti tofauti. So amepitia classical, alafu hii popular music, unakuja kwenye bongo flava yenyewe kabisa. Na ana sikio. Ana sikio.
He was really good.
Na Mr. Blue ajui labda because my mom told me just hii Christmas ambayo nimeenda kule kwamba vitu vichache ambao alizungumza kabla hajafariki. One of them was about Mr. Blue. Akasema this guy's got such a talent. I wish angeweza kuendeleza masomo yake. That's one of his like the last words ambazo amezungumza kabla ya kufariki nyumbani. Yeah.
Maskini. Was he sick?
He was sick, he had acute pneumonia.
Oh.
Nimefariki nyumbani, mama ndo alimkuta. Yeah, of course that's a sensitive topic, lakini yeah.
Yeah. I hear you.
Yeah.
Pole sana. Mimi nilikuwa nataka nikupe maua yake. Haya yote ni ya kwake by the way. Naomba uchukue.
Ah, thank you, thank you.
Eka huko.
Asante.
Yeah.
Jamani, take away.
Ndio. Haya yote ni ya kwake. Kwa Enika sasa. Najua hii sio vipindi vyao.
Yes.
Kwake yeye. Najua ulimchukua kwenye wing yako.
Mkawa mnafanya wote kazi ambayo unafanya, si ndio eh? Niambie kuhusu hiyo model ya biashara ambayo uliamua kuchagua. Was it your idea or her idea, and did it work? Is it still working?
It was more my idea. Unajua, we very protective of our sister.
Of course.
Brother alivyotangulia, because wao wakaendelea na muziki, mimi nikawa niko kwenye vitu vingine. So when we lost Roy, she kind of lost her sense of sasa anafanyaje, na kipindi hicho mambo yalikuwa bado ni magumu kwa wasanii wa kike. Na so because she had a singing ability and I had the comedic angle, na yeye akawa anachangia vitu vingine, and she's funny, and yani ukikaa naye she's funny. Akamwambia basi come, let's organize something together for the very first comedy show ambayo tulifanya kwa pamoja, na yeye alikuwepo kwanza kabisa 2009. Unaona tena enzi ilikuwa ni Mbalamwezi, ilikuwa inaitwa Dawa Live ya Carlos enzi zile.
Yes. Yes.
Tukafanya pale, so zile nyimbo zile za kuzimix, mimi nimekuwa nikimix nyimbo toka nikiwa mdogo kabisa, kwa sababu mimi sisikizaga mashairi. Nimegundua mimi na udhaifu, mimi sio msikilizaji wa mashairi, huwa nakaga mashairi yangu, nasikiza tune hii na alafu natengeneza ya kwangu. I wanna be a billionaire so freaking bad, and I would never have no power cuts, only become a cover of Bang magazine. Yaani then sasa mimi natengeneza mashairi yangu mimi ambayo yanachekesha. So kwa kushirikiana, and she has a really good voice and it became a hit.
She does.
Every time tunafanya show, we create a song, tunafanya showcase kwa ajili yake, and then something special, something new.
Mwingine Yeah, that was really dope.
Yeah. Baadaye I think she stabilized in a direction ambayo anapenda zaidi. But mpaka mwisho kabisa she was always supporting. Sasa hivi yuko na Ubongo Kids, so she's doing everything she's skilled to do: uimbaji, voice over, utunzi, arrangement, composition.
Kali sana.
Hata ukisikiliza kipindi cha asubuhi zetu, "It's a beautiful day, good morning", yeye ndio nilimpigia simu atusaidie ku arrange zile sauti zile, kwamba she's an amazing arranger, kusynchronize zile nyimbo kwamba sauti hii, sauti hii, sauti hii, sauti hii kwa pamoja. Na ile jingle ukisikia ni sisi wenyewe tumeimba, Chris, Bobby, mimi hapa na dada moja anaitwa Najma. So that song was not made for, ni sisi wenyewe.
Umetisha sana.
Tunatisha
Mko vizuri. Naomba mwambie Nika nafasi yake bado ipo. I know she's making some good money kwenye Ubongo Kids, kwa sababu na yenyewe ni kitu kizuri sana kwa ajili ya watoto wetu, very educational, na hiyo ndo nia na madhumuni.
kabisa.
Lakini naomba mwambie kwamba inabidi asaidie jahazi. Kama unavyoona hapa watu ni wachache sana, tunahitaji watu. Sawa eh?
I'm sure when she comes through atafunguka sana.
Atapenda sana. Nataka tumalize sasa kwa sababu tumeshaonyeshwa dakika za nyongeza muda mrefu.
Okay.
Kwenye comedy. Mimi sio shabiki wa comedy ya watu ambao ni wachafu wachafu. Sijui unanielewa?
Kwa mavazi, kwa muonekano ule.
Ehe. Yes, yani sidhani kama lazima umchekeshe mtu ukiwa umebadilisha muonekano. Okay? Nadhani kuna njia nyingi za kuweza kumchekesha mtu ikiwa ni pamoja na kuwa unajua vitu. Yeah? Kama hivyo unavyosema by saa 4 za asubuhi unakuwa umeshajua kila kitu ambacho kinaendelea ndani, nje na dunia kwa ujumla. Naamini kwenye hilo. Unadhani kwenye industry yako ambayo umekuwa ukiilea na ukienda nayo mpaka leo, unadhani ni sehemu gani ambayo wengi wanakosea au hawajaweza kupagusa ili waweze kustawi kama hayo maua ambayo nimekupa umpelekee Nika na Roy?
I'll say kwamba it's the same thing, watu kutamani mafanikio haraka kuliko wanavyostahili kupata. Unajua, kwenye kuhangaika, kwenye kufeli ndo kwenye mafanikio kama umejifunza. So it's important to fail, ikuume ili usirudie pale tena, uende mbele.
Kwenye issue kama ya comedy, kwanza the confidence ya kusimama mbele ya watu na kuongea kitu kinyoke kichekesha, because ndio lengo lako. That takes a while, that takes learning, that takes failure. Na hata the biggest comics in the world, kuna mahali ambapo joke ambayo alitarajia kwamba itafanya vizuri ina bomb, inaitwa bombing au kibongobongo kufa. Kuna kufa stejini, yani unakuwa kama mfu fulani amazing, yani joke hiyo akilini mwako ilikuwa inakuja, lakini hapa kimya. Na I mean this live. So one of the hardest professions ni kama hii, kwamba unajaribu joke yako mbele ya kadamnasi, kwa sababu huwezi kujaribu kwa marafiki. Marafiki una upande, unajua ni washikaji, lakini mtu ambaye hakujua amelipia hela yake, kama ichekeshe na
Imesha kutokea hiyo?
kimya. Ah, yes. Natokea kila mtu, sio yani kila mtu Kevin Hart, yani kila mtu Trevor Noah, kila mtu. That's why lazima ufanye mazoezi yake katika audience mbalimbali, ujue kwamba hii hapa sasa nimeijenga. Unajua kuna story labda unapokuwa mdogo kwenye malezi au shuleni, ambao kila unavyoitoa hiyo story unazidi kuimarisha hiyo story hiyo hiyo moja, lakini umegundua kwamba nikisema hii haina tija sana, unai edit kidogo kidogo tu mpaka inasimama, and then hiyo version ndio unakuwa ukitoa muda mrefu, because umeshagundua kwamba nikisema hii haileti response kwa watu.
You're right.
So the jokes are the same, zinajengwa, zinaanza kidogo kidogo.
Unapika.
Yes, and it takes, unapika mbele za watu. Huwezi kupika kwamba mimi hapa niko bafuni peke yangu, we nenda pale uone. So pale haidanganyi. If it was not funny, watu hawajacheka, unajua watu hawajacheka. Huwezi kusema pale nafikiri nimefanya vizuri, eh? Ambia wewe ulisikia tunacheka? Yeah, ipo. So ndio ugumu wake. So sisi hapa tunafanya kazi a lot behind the scenes. Yani katika watu ambao tunafanya mentorship, mafunzo, kuelekeza, kuencourage na kuinspire nje ya stage ni sisi kama Punchline. Hata unavyoona hii hapa ni kwamba tunafanya partnership na Kenya. Kuna Punchline Comedy Club Nairobi ambao tukaona maono yetu yanashabiana sana. So sisi tumeshaenda kule, wao wakaja huku, tukaenda tupeka wasanii kule, wakaleta wasanii huku. Yani wamekuja wengine mara tatu kwa ajili ya kuangalia, tunafanya special kwa ajili ya Pepe yule. Unaona, so that is a collaboration ambayo tunaitafuta, because hatuwezi kusema tusubiri serikali, tusubiri mdao. Wasipokuja tuanze sisi wenyewe. Sisi tumefanya show zaidi ya 200, na kiukweli I'll be very honest, to make money from this thing bado, lakini it's a long game. Ni kama kilimo cha mti. Usitegemee kwamba leo na kesho mwaka mmoja, it's a long game. Lakini ukiangalia respect ambayo tunayo, kuna watu ambao wako kwenye Netflix, wako kwenye Amazon, wamekuja hapa kwa heshima. That shows kwamba we're doing the right thing. Tumi Morake, kama unamjua Tumi, kama unamjua Daliso Chaponda amekuja hapo. Kuna wasanii wengi from Zim, SA, Nigeria, wapi. Those things are resources ambao huwezi kupata kwa kudanganya, na hiyo ndio inatujenga sisi hapa. Hata kumkaribisha Eric Omondi mara ya kwanza, sisi wenyewe, si ndio? Kwamba lengo ni kukuza tasnia, lakini si ku fast forward. Kitu ambacho naomba sana is mfumo ubadilike upande wa kulea sanaa nchini, haswa napozungumzia BASATA, wizara husika, yani kwamba if we want to grow we must have more conversations. Kuna pesa nyingi kule. Kuna mtu sasa hivi I'm sure yuko Gongo la Mboto anachekesha, lakini yuko peke yake, hana nini, lakini I have the ability kwamba asogee, tutafute soko la nje, tuchukue wazo lake, tusiweke Kiswahili, tuchukue tu matendo afu tupeleke nje. Unashangaa mtu ambaye yuko Iraq anafaidi, mtu yuko China anafaidi, Venezuela anafaidi, Marekani anafaidi, lakini nani wa kuconvert na kubadili na kutazama na kumchambua uwezo wake yeye? So all of these things, si lazima pesa, si lazima pesa. Kinachohitaji kwamba ni will, kwamba jamani tunadhamiria kama Wamarekani walivyodhamiria kwamba tunampeleka mtu mwezini, mwezi wa nje, sio mwezi mwingine. Sawa, tunampeleka mtu mwezini. By the time mfika mwisho wa decade hiyo hapo tayari mtu huyo hapo. Sisi hapa tukiwa na will, there's so many things. Na ukiangalia sanaa ya burudani au ya ubunifu, creative sector, nenda leo hii Uingereza, top 5 income earners GDP, Creative imo. Kuna finance, kuna tourism, sio na nini. Creative ipo. Sisi tunabadilisha lini ili iwe ni bonge la tija na mapato kwa ajili ya serikali na maendeleo kwa jamii na burudani kwa ujumla wake. So there's so many areas we grow, lakini you need to, lazima to spice recipe ya mapishi ya waunda sera ili tuende haraka zaidi. Yaani hata hii sasa hivi baadaye unakuta hii hapa ina stream wapi, si Bunge ipo, YouTube ipo, si zote hizo. Lakini they came to you. Unatunza content ambayo inaeleweka, you're consistent, it's clean, it's well edited, etc. Wakasema, and you have a following, tunahitaji mtu kama wewe. Sasa wao kazi yao ni kupeleka kwingine.
Yeah.
Diaspora kule kuna mtu yuko Canada anaangalia. Isingekuwa jitihada zako wewe na mfumo ambao upo kiteknolojia, lakini hujapitia serikalini zaidi ya hizi kodi kodi, lakini umepitia tu kwamba hizi jitihada. So we have to find ways and means sasa hivi ya kutokutegemea kwamba ni pesa na nini. No, no, now it's about thinking capacity, your brain na networks, ili tuweze kukuza hapa, tupate hela wote, yani wote tuweze kupata.
Okay. Evans, mi naomba uendelee kupika. Sawa eh? Recipe unayo, mchele unao, okay. Nyanya zipo za kutosha, tunalima wenyewe hapa.
Ndio.
Vitunguu hali kadhalika, vya kila aina, maji, swaumu.
Ndio.
Wewe ni legend, yeah? Hata kama hawasemi, lakini mi nasema Deo yuko pale nyuma yako, najua kina Pepe, na wajua wengi ambao wamepitia katika sehemu yako ambayo wewe unajaribu kuichonga.
Na.
So usichoke. Kama hatusemi jina lako sasa hivi, inshallah tutalisema kabla haujaondoka na tutakupa maua yako uyanuse vizuri sana. Leo tunaanza kwa hayo ambayo utashare na familia yako, okay?
Kabisa nitamwambia hata mama nitamwambia vizuri kabisa. Yangu yuko pale na chill.
Asante sana. Okay.
Mimi hapa naomba nikumalizie tu hapa. Mimi tujifunze kuishi kama mti. Yaani mti ndio inapigwa na jua, mti huo huo inakuwa ni hifadhi kwa ajili ya ndege, kwa ajili ya vidudu pale vyote pale. Yaani kuna watu wanafaidika na bado kuna mbegu zake ambazo anatoa, zingine zinachukuliwa na ndege zinaenda sehemu nyingine, zinastawisha sehemu nyingine. Ha? Lakini anafanya kazi ya kuhimili mambo yote haya, na mizizi ambayo iko chini huwa haipewi heshima yake, lakini ndio inalisha mti wenyewe pale. Lakini tuishi kwa kutoa kwa vizazi vinavyokuja. And I believe, na it took me a long time kuelewa, in giving we receive. Kwenye kutoa ndio tunapokea, lakini ukichukulia kihesabu hai make sense. Na hii kwenye maandiko, yani in giving you receive. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa, sio kitu kingine. Na faida ni kubwa sana. Sema kwenye hesabu hapo unaweza ukakwama ukijaribu kuapply. Lakini kiukweli napenda sana wote hapa ambao nimekutana naye ni kwamba if there's any way naweza nikamuongezea mtu thamani, najiita value addition specialist, naweza nikamuongezea thamani kwamba kwa mawazo, kwa kumconnect na mtu pasipo kutaka udalali wala nini, si ndio? Lakini kama anastahili, Mungu alipa uwezo kama muunganishe na huyu, kwa nini nisifanye bila kusubiri matokeo? Tenda wema, nenda zako.
Wenda zako.
Yeah.
Thank you so much.
Karibu.
Bye.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. So ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,